Yes, ndugu mdau, nimekuletea mzigo huu hapa. Eh bwana, tusikilizane kimakini. Nyumba hii hapa kama unavyoiona. Nyumba ni kubwa sana, bonge la jengo hili hapa. Ila hii nyumba ni apartment. Hii nyumba ni apartment ambapo hii nyumba ina chumba, seble, master jiko, chumba seble master jiko, chumba seble master jiko. Ziko apartment tatu. Kwa hiyo nyumba ya vyumba sita. Safi kabisa. Mwenyewe anachukua kodi shilingi 500,000 anavyokusanya katika hii nyumba. Nyumba safi kabisa, ni apartment, nyumba ni kali. Nyumba kama unavyoiona bado finishing za kwenye fence, lakini ndani nyumba imeshakuisha na wapangaji unaendelea nao. Unarudishiwa, wanatoa hela ya wapangaji wanakupa wewe mnunuzi ambaye unanunua hii nyumba. Nyumba safi kabisa, nyumba imenyooka, bei milioni 65 tu. Bonge la jengo hili hapa ndugu mdau. Nyumba safi kabisa, mtaa uko vizuri kama nimekuambia, gari inafikika, nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Bonge la jengo hili hapa, nyumba ni safi kabisa ndugu mdau. Yes, nyumba ndio hii hapa, bado tunazunguka fence yote bado finishing, lakini nyumba imeshakwisha ndani. Nyumba safi kabisa, nyumba ni kali, eneo kubwa kabisa, barabara safi, gari inafikika masaa 24. Kila kitu kiko sawa, bonge la jengo hili hapa, nyumba iko vizuri sana. Hii nyumba imenyooka, bei milioni 65 tu, bei milioni 65, nyumba safi kabisa. Hizi nyumba ni apartment, nyumba ziko apartment tatu. Mwenyewe anachukua shilingi 500,000 kwa mwezi anakusanya. Bei anauza milioni 65 tu, nyumba safi kabisa. Nyumba ipo karibu na stendi. Hii nyumba ya kibiashara ya upangishaji ni apartment hizi, zipo tatu. Nyumba za apartment, chumba seble master jiko, chumba seble master jiko, chumba seble master jiko, bei milioni 65. Nyumba safi kabisa, nyumba ni kali, ndani imeisha, nyumba iko safi kabisa ndugu mdau. Bonge la jengo li hapa. Tunaingia ndani tufuatilie ndugu mdau. Yes, nyumba tumeingia ndani kama nilivyokuambia, jengo hapa. Hizi ni apartment, nyumba za kibiashara. Nyumba mwenyewe anakusanya shilingi 500,000 kwa mwezi. Kwa kodi zote anavyoikusanya. Nyumba ni apartment, nyumba kama unavyoona eneo kubwa, anapaki gari kama zote, kila mpangaji anapaki gari yake. Safi kabisa, gari tatu zinaingia. Nyumba hii hapa, nyumba ni safi kabisa, nyumba ni kali, nyumba ni nzuri sana. Kama unavyoona, hii hapa ni apartment ambapo chumba seble jiko, na hii hapa chumba seble jiko. Nyumba imezungukwa yote na fence, nyumba safi kabisa, nyumba kama nilivyokuambia, mzigo hapa huu. Nyumba ni nzuri sana. Nyumba ni kali, nyumba imezungukwa na fence yote kama nilivyokuambia. Mzigo huu hapa huu. Nyumba imenyooka sana. Nyumba imesimama sana. Nyumba ni kubwa, madirisha makubwa, safi, nyumba ya kibiashara. Nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba bei milioni 65 tu. Bonge la jengo li hapa. Tunazunguka ndani ya fence tu tushuhudie. Onekani. Nyumba hii hapa kama nilivyokuambia, eneo kubwa la kutosha. Nilivyokuambia hizi ni apartment. Kule kuna apartment zipo chumba seble na huku chumba seble na huku chumba seble. Apartment zipo tatu, mazingira mazuri kama nilivyokuambia. Mzigo huu hapa huu. Hii nyumba ambayo ya kibiashara, fence yote imezunguka, mazingira mazuri sana, bonge la jengo li hapa. Nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Bonge la jengo li hapa, tunaingia ndani tufuatilie. Tunaingia kama hivi, ni apartment moja. Umeona jinsi mazingira. Hii hapa ndo sitting room kubwa kabisa kama unavyoiona, iko vizuri, safi kabisa. Hii hapa ni jiko.
Hiyo jiko.
Hili hapa ni jiko safi kabisa. Kama nilivyokuambia mazingira mazuri, na hii ndo baraza ile ya uani. Unatokea huko, kila kitu kiko sawa, kila mtu anajitegemea mwenyewe. Mazingira mazuri.
Huko nyuma si kuna choo na nini.
Nyumba safi kabisa kama nilivyokuambia. Zote zipo hivyo, ni apartment, chumba seble master, chumba seble master zipo tatu. Mazingira mazuri. Nyumba ni mzuri, nyumba ni kali sana. Karibu sana, nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.